Mwalimu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaendeleaje mwalimu?
Naendelea vizuri.
Hakika na mimi nakuona unaendelea vizuri. Ni mwalimu wa kwaya gani?
Ni mwalimu wa kwaya inaitwa Semba Adventist Choir.
Okay, Semba Adventist Choir.
Yes.
Jina lako kwanza?
Jina langu naitwa Jackson Ernest Nabali.
Asante sana. Hii kwaya ya Semba iko wapi? Inapatikana wapi?
Hii kwaya ya Semba inapatikana jiji la Mwanza, mtaa wa Kishiri, ya maeneo ya jiji la Mwanza Buhongwa, ya Semba.
Naam. Naam. Semba. Aha, hii ni kwaya inapatikana Semba jijini Mwanza, na mchungaji wa mtaa huu anaitwa nani?
Mchungaji wa mtaa wa wetu wa Kishiri anaitwa Shujaa Emmanuel.
Naam. Anaitwa mchungaji Shujaa Emmanuel. Na muda sio mrefu tunakwenda kusikiliza nyimbo hapa. Ni wimbo gani tunakwenda kusikiliza sasa?
Wimbo ambao tunaenda kusikiliza sasa unaitwa Kuna Wakati.
Kuna Wakati. Kwa hiyo kuna wakati, kuna nusu wakati na kuna nini? Ni wimbo unaonyesha kama ni wa kinabii kwamba kuna wakati
Ya umo umo, hautoki umo. Ya, unachezea umo.
unachezea ndani hapo. Naam, mpendwa mtazamaji, ninakualika moja kwa moja tukasikilize Kuna Wakati. Wimbo unaitwa Kuna Wakati. Uwe pamoja nami, karibu sana. Mwalimu, tunakushukuru.
Asante sana.
Wacha tusikilize Kuna Wakati.
Karibu.
Naam.
Kuna wakati twapata mambo yaliyo magumu,
Mengine yanatukatisha tamaa, twahangaika kila siku, hata twasahau kutenga muda wa kumshukuru Mungu.
Kuna wakati twapata mambo yaliyo magumu,
Mengine yanatukatisha tamaa, twahangaika kila siku, hata twasahau kutenga muda wa kumshukuru Mungu. Tenga muda, sema na Yesu, mweleze magumu yote, shida, tabu zijaposonga, mwambie Yesu atasikia. Tenga muda, sema na Yesu, mweleze magumu yote, shida, tabu zijaposonga, mwambie Yesu atasikia.
Changamoto za maisha zinatufanya tushindwe
kutenga muda kumshukuru Mungu. Hata pengine twauliza Mungu wetu yuko wapi? Tenga muda, sema na Mungu.
Changamoto za maisha zinatufanya tushindwe